Yes, karibu sana mwana michezo popote pale ulipo, wakati unaendelea kutufuatilia moja kwa moja. Shukran sana kwa ambaye tayari umekwisha subscribe na umeturn on notification kwa ajili ya kuzidaka habari zote za kimichezo zinazofanya vizuri kweli kweli kunako medani za kimichezo. Hii ni Sports HQ, mahala ambapo kuna mkusanyiko wa habari mbalimbali za michezo. Leo tunatua ndani ya klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba, ambapo yapo mengi kwelikweli ambaye anaendelea pia kuchukua nafasi kwa namna moja ama nyingine, ambapo tunajiandaa pia kwa ajili ya msimu unaokuja 2023 2024, ambapo timu mbalimbali zinaendelea pia kuboresha vikosi vyao kwa namna moja ama nyingine. Na note kitu kimoja, siku ya jana Simba imefanya pia mabadiliko kwenye benchi lao la ufundi kwa kuondoa baadhi ya makocha, akiwemo pia kocha wa viungo ndani ya klabu ya Simba, lakini pia makocha wengine kadha kadha ambao pia wamepewa nafasi ya kutimka ndani ya klabu hiyo ya Simba. Lakini pia Simba ambayo ilimaliza msimu wa 2022 2023 ikiwa nafasi ya pili kwenye msimamo wa ligi kuu soka Tanzania bara, nafasi ambayo ilimaliza nayo pia kwa msimu uliopita. Lakini kwenye ligi kuu hayo sio mafanikio makubwa kwa kuwa hayakuwa matarajio yao na ilikuwa ni kutoa ubingwa wa ligi kuu soka ya Tanzania bara. Na katika ligi ya mabingwa barani Afrika iliendelea ilipoishia misimu kadha iliyopita, hatua ya robo fainali ikatolewa na klabu ya Wydad Casablanca ya pale Morocco kwa mikwaju ya penalti. Hata hivyo, kama ilivyo msimu uliopita, ilishindwa kufanya vizuri kwenye kombe la shirikisho la Azam, yani Azam Sports Federation Cup, mara baada ya kutupwa nje hatua ya nusu fainali na Azam, hivyo kumaliza msimu wakiwa patupu. Mambo mengi yanaelezwa kwamba yanasababisha hali hii, ikiwemo mabadiliko ya makocha mwanzoni mwa msimu ambapo alianza Zoran Maki, akarejea Suleiman Matola, Juma Ramadhani Mgunda na akamaliza Robert Oliveira almaarufu kama Robertinho, na kila mmoja alifanya kazi, lakini inaonekana kwamba ingemaliza na Mark kwenye ambaye ilienda naye kwenye maandalizi ya mwanzo wa msimu na ilikuwa na nafasi kubwa ya kumaliza nafasi nzuri. Sasa Simba inakwenda mapumziko, lakini ikiwa na makovu mengi kutokana na kuachia wapinzani wa Young Africans makombe ya msimu, ingawa ilimaliza kwenye ikiwa timu iliyofunga mabao mengi lakini ikaruhusu pia magoli machache. Simba ilifeli kabisa kwenye eneo la usajili msimu huu, lakini pia wachezaji wawili wapya ndio wanaofanya vizuri tena ambao waliingia katika dirisha dogo la usajili ambalo ni Saido Ntibazonkiza ambaye alitokea ndani ya klabu ya Geita Gold Sports, lakini pia Jean Baleke ambaye alijiunga kwa mkopo akitokea ndani ya klabu ya Tout Puissant Englebert Mazembe. Na lakini kundi kubwa liliwaangusha viongozi wa timu. Sasa ni wakati wa kusafisha ili kubaki na wachezaji sahihi ndani ya klabu ya Simba. Ufanisi unaonyesha kuwa majina yanayotakiwa kuondoka moja kwa moja, mengine kwenda kwa mkopo angalau yakajiulize mara mbili, na Simba inatakiwa kupambana kuwabakisha wachezaji wengine kwa ajili ya msimu unaokuja 2023 2024. Kuna baadhi ya wachezaji ambao pia wanahitajika kuondoka ndani ya klabu ya Simba, lakini pia baadhi ya wachezaji pia ambao yawezekana pia tukawashuhudia au tukawamiss kwa msimu unaokuja. Inawezekana pia tukamisi mchezaji kama Ismail Sawadogo ambaye alisajiliwa na Simba kwenye dirisha kubwa la usajili akitajwa dirisha dogo la usajili akitajwa kuwa mbadala wa kiungo mahiri Jonas Gerard Mkude ambaye alianza akionekana anaweza kubadilika kadri muda ulivyokuwa unakwenda, lakini baada ya kucheza michezo kadhaa maji na mafuta yalijitenga, akakosa nafasi kikosi cha kwanza na kuonekana hana uwezo, lakini pia uliathiriwa na kutocheza muda mrefu huko nyuma, na si aina ya wachezaji ambao Simba inayohitaji kwa sasa kama inataka kulinda hadhi yake kimataifa. Lakini pia ni vyema Simba ikaachana naye na kumsajili mtu wa kazi. Lakini pia Mohamed Ouattara ni mmoja kati ya mchezaji ambaye pia nafasi ya kuendelea kusalia ndani ya klabu ya Simba, ambapo aliposajiliwa ndani ya kikosi cha Wekundu wa Msimbazi Simba kwa ajili ya kuchukua nafasi ya Joash Onyango Achieng, ambao kuna wengi ambao walianza kuzungumza juu ya uwezo wake, lakini pia inaonekana kwamba Mohamed Ouattara pia kutokana na majeraha kadha wa kadha ambayo yamekuwa yakimwathiri.
Ni mchezaji ambaye pia ameshindwa kuingia moja kwa moja kwenye kikosi cha kwanza cha klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba. Lakini pia kuna mchezaji kama Habib Haji Kyombo ambaye pia anatajwa kwamba uwezekano wake wa kuendelea kusalia ndani ya klabu ya Simba ni mdogo, na kumbuka kwamba alianza vizuri, lakini kadri pia muda ulivyokuwa unazidi kwenda alionekana kwamba uwezo wake unazidi kuporomoka na kuzidiwa na ukubwa wa Simba, na akamaliza msimu akiwa na mabao mawili tu, na ni vizuri akaondoka kwa kasi ya Simba inayoingia nayo sokoni hata kwa msimu ujao, inawezekana pia hataweza pia kucheza. Lakini pia kuna baadhi ya wachezaji wengine kadha wa kadha ambaye ni Jonas Gerard Mkude ambaye pia ni mchezaji ambaye amehudumu muda mrefu ndani ya klabu ya Simba, anatajwa pia kwamba uwezekano yeye pia kusalia kwa msimu unaokuja ni mdogo mno, kwa hiyo kuna uwezekano pia akaondoka ndani ya klabu ya Simba. Lakini pia kuna baadhi ya wachezaji wengine ambao pia kama Nasoro Kapama, inawezekana pia uwezekano wake wa kuendelea kusalia ndani ya klabu ya Simba ni mdogo. Lakini pia kuna wachezaji ambao inawezekana pia wakaendelea pia kusalia kwenye klabu ya Simba, lakini sana kwa upande wa mkopo ambapo Mohamed Musa ni mmoja kati ya mchezaji ambaye pia inawezekana pia tukamshuhudia akielekea kwa mkopo kwenye moja kati ya klabu ambayo inashiriki ligi kuu soka Tanzania Bara. Lakini pia Ali Salim pia ni mmoja kati ya makipa ambaye inawezekana pia akaenda kwa mkopo akitokea ndani ya klabu ya Simba kwa ajili ya kwenda kujiuliza kwamba ana uwezo wa kufanya jambo gani. Lakini pia kuna baadhi ya wachezaji ambao Simba pia inafaa kwa undani zaidi kuhakikisha kwamba wanaendelea kusalia kwa muda mrefu, na Henock Inonga Baka aliongeza tu juzi kati mkataba wa kuendelea kusalia ndani ya klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba hadi mwaka 2025. Hivyo Simba kuna kazi kubwa ambayo inafanya na kuna baadhi ya wachezaji ambao wanataraji pia kutua ndani ya klabu ya Simba kwa ajili ya kuongeza nguvu zaidi kwa msimu 2023 2024. Mimi ni Insight Emmanuel Gaspar. Kubwa zaidi, endelea kuifuatilia Sports HQ kwa ajili ya kupata habari za kimichezo kama ilivyo ada. Hii ni Sports HQ, endelea kusubscribe, turn on notification kwa ajili ya kuwa wa kwanza kuzidaka habari mbalimbali za kimichezo kama ilivyo ada.